Leo tunafurahia bei nzuri sana ya kahawa, lakini soko hili haliko hivyo hivyo siku zote. Soko linapanda na kushuka. Kwa hiyo kwa ile miaka ambayo tunavuna vizuri kahawa, tunapata fedha nyingi, fedha zile tutumie na tuweke akiba. Kwa miaka ambayo soko litashuka, basi lisije likateteresha chumi zetu au hali yetu ya maisha. Niwaombe sana wakulima kote nchini, na hii sio kahawa tu, hata mazao mengine, tuende na mtindo huo. Na vizuri siku hizi hatuna kwamba haya tu ni mazao ya biashara, haya tu ni mazao ya chakula. Sasa hivi hata mpunga ni zao la biashara, tunauza mipunga kwa nchi jirani. Mahindi ni zao la biashara, tunauza mahindi kwa nchi jirani. Hata kunde kunde, sijui mboga mboga, ni mazao ya biashara, tunauza katika nchi mbalimbali kule Ulaya. Kwa hiyo niwaombe sana wakulima wote, misimu inapokuwa mizuri, bei ikiwa nzuri, tujue kujiwekea akiba ili mabadiliko ya tabia nchi yakituathiri, mvua zisipokuja, bei zikishuka, tusende kutetereka kiuchumi na kihali zetu za maisha. Huu ni mradi mkubwa na ni mradi unaoleta matumaini ndani ya nchi yetu. Lakini ukiacha uzalishaji, mbunge amesema kwamba mwekezaji huyu amekuwa akitushika mkono kwenye maeneo mbalimbali ya afya, elimu, maji na maeneo mengine katika vijiji vinavyomzunguka. Sasa nami nataka nikubaliane na kauli ya waziri kwamba kwenye maeneo ya maji, madarasa, vituo vya afya, nyumba za madaktari, nyumba za walimu, nadhani wamefanya vya kutosha. Sasa tuende kwenye kuongeza uzalishaji wa kilimo. Kwa hiyo nami niombe niongeze sauti yangu, zile CSR za kila mwaka sasa zijielekeze kwenye kusaidiana na wizara kuchimba visima kule kwa wananchi, kwenye mashamba ya wananchi, kwa sababu tunataka utaalamu ulioko hapa uhamishwe uende kwa wananchi. Na hii ndiyo maana ya transfer of technology au kuhamisha ujuzi kutoka kwa wawekezaji kwenda kwa wananchi. Wananchi wazalishe kahawa nyingi zaidi ikiwa chini ya uangalizi wa mradi wa Aviv, na tutegemee kwamba Aviv ndio sasa liwe soko la wananchi pale watakapovuna.